Ongea.
Au ni haya?
Hivi huyu sio kaka Tanu kweli?
Mbona nauona mwisho mbaya? Huyu Kapela ninavyomfahamu hata niua kweli? Au haya majani nimekosea leo? Lakini mbona ndo majani niliyomtibia yule mtoto na akapona. Sasa nimefanya kumwambia kila mtu atoke nje. Nimejihangaisha kujitoa majasho ili kazi ionekane kubwa, lakini wapi? Mgonjwa, amka basi. Ama kweli zamu hizi 40. E Mungu nisaidie. Mgonjwa mwenyewe haamki. Wewe usiamke.
Usiamke. Kapela. We Kapela. Hebu njoo. Yeah, umeamka.
Tofa, hivi unajua kuna vitu nafikiria mpaka sasa hivi sipati majibu. Tumewezaje kutoka mikononi mwa yule mtu? Mimi nilijua ndio tunakufa tayari. Alafu naomba uniambie kitu. Kwani kila tukipanga kwenda kumtibia mtu na ukiigiza kama mganga, huyu mtu anapona kweli? Kitu gani kinaendelea?
Yeye hata mwenyewe nashangaa. Kwa sababu tulijaribu kwenda kuhubiri kwa mtu ikashindikana. Alafu mtu akiumwa nikijifanya mimi mganga inawezekana kumtibu. Sasa sielewi, aidha labda tu niliyaotea yale majani ambayo nilichuma ikawa ni dawa kweli. Lakini pia ninachojiuliza ni muda mrefu sana mke wa Kapela kalala. Sasa wamepita waganga wengi na wameshindwa. Iweje mimi ambaye sio mganga nimeenda kuchuma tu yale majani na kapona?
Tofa, kuna kitu unanificha.
Hawa, mimi na uwezo wa kuficha kitu chochote? Wewe na uwezo wa kuficha kitu chochote? Sasa mimi ningekuwa mganga, wewe usingejua. Tungekuwa tunateseka hivi kwenda kutapeli watu kwa maneno. Si tungekuwa tunatumia mbinu hiyo tu.
Asa inawezekanaje? Mimi mbona hainiingia akilini kabisa? Hem, niambie ukweli basi, acha masiara.
Nakwambiaje? Yaani kwa mfano mimi ningekuwa mganga, Nisingekuwa mganga mimi wa shilingi 2000 mbili. Yaani mpaka nakutibia unanipa milioni 10, milioni 20, milioni 30. Yaani kila mtu akija kwangu kwanza kabla sijamtibia tu kuja kutizama, bila milioni 10 hafiki nyumbani kwangu. Kwanza tungekuwa na maisha mazuri, sio kama hapa chimba unye chumba kimoja. Tungekuwa na maisha safi. Yaani tungekuwa matajiri. Kwanza wewe ungekuwa unatembelea range. Alafu kitu kingine, nisingekuwa nasubiri watu waumwe. Ningekuwa natafuta matajiri kama wakina Atanas na watia ugonjwa. Alafu nawatibia. Najua wale hawawezi kukosa kunipa milioni 10, 20. Kwao sio tabu. Sasa kama hivi kapuku mimi mlala kunguni, ningekuwa mganga mimi ningekuwa hivi. Hebu niamini bwana.
Haya, sawa. Tulale, muda umeenda.
Sawa.
Abe.
Toka tumefika hapa hatujawahi kuona ndugu wala jirani kuja kukutembelea. Na kingine, unaishije peke yako nyumba kubwa kama hivi? Wako wapi ndugu zako?
Hii nyumba ni urithi kutoka kwa marehemu baba yangu, na mimi ndio mtoto pekee kwa marehemu baba. Kwa hiyo hivi vyumba vyote mnavyoviona vilikuwa na wapangaji, ila cha ajabu hakuna hata mpangaji mmoja anayefikisha hata mwezi. Wote walikuwa wakihama na wakidai kuwa hii nyumba ina mauzauza. Nilikuwa nahitaji kuendelea kuishi na nyinyi taratibu taratibu, ili niweze kuwaelekeza changamoto hizi kwa utaratibu. Na kuhusu ndugu, mimi najiona kama vile sina ndugu, kwa sababu ndugu wanang'ang'ania hati ya hii nyumba, wanahitaji waichukue wao, ikiwa kama mimi ndio niliomilikishwa urithi wa marehemu baba. Kwa hiyo wanaona kama vile nang'ang'ania madaraka, kwa hiyo hawahitaji kusikia kitu chochote kutoka kwangu, na ndio maana niko hapa mwenyewe.
Salha, pole sana.
Asante.
Unajua hilo ambalo unalisema sisi tumeliona, na hiyo ndio sababu hata Halima amekuuliza kwa nini unaishi peke yako nyumba kubwa kama hii. Kiukweli humu ndani kuna mauzauza, kuna mambo mazito mno, ila nikutoe shaka, sisi kama wataalamu tutalifanyia kazi. Eti
Usiwe na wasiwasi.
Kweli? Sawa. Kama mmeliona hilo na mmesema mtalifanyia kazi, nitashukuru.
bila shaka. Salha, unamfahamu huyo?
Namfahamu,
Ni nani?
ni ndugu yangu. Huyu ni mmoja wa ndugu zangu wanayenipiga vita kutaka hati ya nyumba.
Wewe nenda ndani, nenda kapumzike.
Sawa.
Usitaki kuniambia.
Unajua unachotaka kuzungumza, lakini hii ya leo imekuja kwa ukubwa zaidi. Lazima kesho niende kumweleza mama. Sijui ni nini kinatokea, mpaka naogopa sasa.
Pole sana mpenzi wangu, utakuwa sawa tu.
Ay, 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 ay. Dada, samahani. Ni mara nyingine tunaonana tena. Sijui unanikumbuka?
Eleza shida yako.
Kama nilivyokuambia awali, wewe ni mwanamke mrembo sana. Ningependa tungeonana wakati mwingine ili nikupatie zawadi.
Yaani kwa kuniangalia mimi naweza nikapata muda kuonana na mtu kama wewe?
Narudia tena, wewe ni mwanamke mrembo sana. Naomba weka namba yako hapo. Nahitaji nikutumie pesa kwa ajili ya chakula cha mchana. Naomba weka namba yako. Hiyo ni pesa kwa ajili ya chakula cha mchana, na kama utaona inafaa, unaweza kunitafuta wakati wowote ule. Kwa hiyo namba ambayo nimekutumia pesa ni namba yangu. Hiyo ni pesa ndogo tu kwa ajili ya chakula cha mchana.
Asante kakaangu. Naitwa Hawa.
Mimi naitwa Mhina. Mwepesi sana kutoa zawadi kama utakuwa mwelewa, lakini ay, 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 ay.
Mama, uko wapi? Mama, nipo nyumbani hapa, mlango umefungwa. Haya, sawa basi, nitakuja wakati mwingine. Maana nilikuwa na shida na wewe, kuna mambo tuzungumze. Mpe pole yule mgonjwa.
Kidali, mara kadhaa sasa hivi hatuwezi kuongea kwenye simu mpenzi wangu, na unatambua fika Kwamba mimi nakupenda sana. Licha ya hivyo, niseme tu nimefurahi kupokea simu yako leo.
Na asante pia kwa kupokea simu yangu. Usilalamike kwamba hatuzungumzi kila wakati. Ni kulingana tu na kazi ambayo wanazifanya huko. Ila kuna kitu mimi kinanitatiza sana kichwa changu, yaani kinaniumiza mno.
Jambo gani tena hilo mpenzi wangu?
Hivi unakumbuka kijijini Tanu alifariki na tulimzika? Lakini cha ajabu huwezi amini nakutana naye huku.
Kidali mpenzi wangu, hivi hilo jambo linawezekanaje? Wewe mwenyewe si unakumbuka fika kwamba kaka Tanu tulimzika kabisa na kaburi lake lipo mpaka leo. Naanzaje kukuamini sasa?
Yaani Lui, huwezi kuamini. Na ndo kitu ambacho kinaniumiza kichwa hata mimi. Nakutana naye kabisa na nikimwita jina lake kwamba wewe unaitwa Tanu, hataki kulikubali hilo jina, analikataa kata kata. Alichojibadilisha huku ni kaenda kunyoa, yani kanyoa vizuri, afu katengeneza na ndevu zake. Sasa na jina amebadilisha kabisa, hajiiti Tanu tena, anajiita Tofa. Alafu anachonishangaza, alimtibia mke wa bosi wangu na akapona kabisa. Alafu bado analikataa jina, hataki kukubali kwamba yeye ni Tanu. Yeye anachong'ang'ania ni anaitwa Tofa, na ananikataza kabisa, yani ananiona kama mimi nimechanganyikiwa. Yaani nashindwa hata kuelewa mpenzi wangu.
Siwezi kusema kitu chochote Kidali, kwa sababu si unakumbuka pia hata katika mazishi yake tulizika shati tu ambalo lilipatikana kule mtoni. Pengine inawezekana ikawa kweli, lakini sina kitu chochote cha kuongea hapo. Lakini mpenzi wangu Kidali, basi fanya uniruhusu mimi nije huko mjini na kumisi mwenzako, au hutaki uje uishi na mimi? Mimi nataka nije kuishi na wewe mjini Kidali, niruhusu basi.
Mpenzi wangu, sio kwamba sihitaji kuishi na wewe. Kuna mambo bado nayaweka sawa.
Mpenzi wangu, basi fanya kupanga mipango yako haraka. Mimi nataka nije mjini, nimekumisi mwenzako.
Na yakikaa sawa, nitakutumia nauli uje. Okay, anyway, mi naomba basi niende kazini. Maana sasa hivi muda umeshaenda, nahitaji kwenda kazini. Na nitakapotoka nitakupigia, tutazungumza kipenzi. Bye, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kama mke wako hatoamka, basi hizo pesa zote zilizotumwa utachukua, lakini pia hata mke wangu utamchukua, atakuwa mke wako, kisha mimi uniue.
Lakini nilishawahi kukuambia kwamba Tofa sio mwanaume ambaye unatakiwa kuwa naye wewe. Hana msaada wowote kwako na kwetu sisi kama familia, hana msaada wowote. Unamng'ang'ania wa nini? Hivi kwa tukio kubwa ambalo umefanyiwa, na kama utapata maradhi, huoni kama yeye ndo atakuwa sababu ya hili?
Ona wanangu sina maisha, mwezenu sina maisha, ona masela sina maisha, mwezenu sina maisha, maisha yangu kutafuta maisha, maisha yangu kuzisaka maisha, maisha yangu kutafuta maisha.
Halo. Habari yako?
Salama, bila shaka naongea na Tofa.
Ndio mimi. Nani mwenzangu?
Samahani, mi ni mkake na Kapera.
Najua utashtuka, ila na mazungumzo na yeye baadaye.
Kwani kuna shida tena?
Hakuna shida, ni mazungumzo tu kati yangu mimi na wewe, na sitaki Kapela ajue. Baadaye nitakutafuta, nitakwambia tuonane wapi.
Heshima, pesa, umri, namba, na tukiwa dogo tapewa.
Nimekupigia sana simu yako ukushika. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko mashariki, magharibi, kaskazini, kote huko natembea. Nilienda kubadilisha muonekano kidogo, eh? Watoto wa mjini wanasema zingatia engo.
Hivi Mwina, kwani unajisahau sana wewe? Ina maana kazi uliyotuleta kwa wewe hujui? Nakupigia simu unipokelee, maana yake nini?
Sasa jamani, mtu nanyoa anapokeaje simu? Tukitoka tu tunaagana kama watoto wadogo.
Shida sio kuagana, taarifa muhimu kwa mwenzio. Unajua kabisa kilichotuleta huku sisi ni nini? Aya sasa akanikutanisha na ule mzee. Unajua kilichojiri huko ni nini?
Haya, vipi huyo mzee anasemaje?
Nimemuelezea kila kitu ule mzee na nimejaribu kumuelezea jinsi Tano alivyo, lakini naona ameshindwa kunielewa kabisa. Kumtafuta mtu ambaye hata picha yake hatuna jijini hapa ni ngumu sana kumpata. Kwa hiyo sijui hata tunafanyaje.
Ni kweli. Ah, na unajua ndio maana hata mimi nikaamua kwenda kunyoa, kwa sababu kadiri tunavyokutana na watu tofauti tofauti, huenda ndio itatusaidia kuweza kumpata. Ha? Tuachane nayo, nafikiri tujipe muda. Vipi, kumepikwa chochote huko cha mtume au ugali?
Nimepika miogo na kachumbari na uji.
Ai, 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 ai. Wewe Halima ndio umepika hiyo miogo. Hivyo walimu wana matatizo gani? Ndio maana nilikwambia kule kijijini usibebe mamiogo hayo. Hayo ungemwachia basi hiyo miogo sala hawa anakunywa japo chai. Huenda amemisi vyakula vya kijijini. Miogo mjini kweli?
Ah! Kwa hiyo utakula au utaendelea kulalamika hapa?
Hivi unavyoniona kwa hizi engo, miogo kula miogo leo? Mimi njoo nitakuta wali na nini, miogo kweli? Nitaenda kusonga mwenyewe hata ugali.
Kulikuwa na sehemu nyingi za kuonana. Kwa nini umechagua kuonana na mimi nyumbani kwangu? Alafu isitoshe ni usiku.
Nimechagua kuonana naye hapa kwa mambo mawili ya msingi. La kwanza kabisa, nimekuja kushukuru kwa kunitibia, maana nimehangaika kwa waganga wengi sana bila mafanikio. Wengi walikuwa wanaishia kuuliwa tu na Kapela. Na la pili, Kapela mimi sio mume wangu, kwa sababu alitokea kunipenda, akatumia nguvu na mabavu kuishi na mimi mpaka ikapelekea kumuua mume wangu. Ndugu wa mume wangu wakajua mimi na Kapela letu moja, ndio wakaamua kuniloga.
Muda umeenda sasa. Ungelala hapa.
Heshima, pesa, umri, namba, na tukiwa dogo tapewa shikamo. Ndo maana na kesha kuzisakama, nijenge heshima, nijenge shikamo. He Mungu Baba, nishushe neema, usinitupe, nishike mkono.